Haya, kwa majina naitwa Samuel. Nataka kuingia kwa hii mada direct. Juzi niliongea maneno ya Mount Kenya. Na mimi nikakuja nikasema vizuri. Kwa Kimani Ichungwa ilikuwa inafaa ichomwe. Mimi hata nashindwa hao watu walienda kuvamia ya nini? Mungevamia. Kuvamia si kitu ya maana. Mimi narudi Mount Kenya, mimi nawapenda lakini leo nataka kuambia ukweli. Hii vitu acheni kubombeleza Kimani Ichungwa ati mnataka kumpiga. Kimani Ichungwa kitu ya kwanza ilikuwa inafaa ile nyumba ilikuwa imeanguka chini. Inawaka moto. Si kutuambia hapa ati mlikuwa mnamkimbiza mnampiga, hiyo ni kitu yenye mnafanya ujinga. Nyumba ya Kimani Ichungwa inafaa ianguke chini. Aende aishi State House na Ruto. Hiyo ndio kitu mimi nataka kusema. Juu mimi nasema vizuri, watu wa Mount Kenya ndio watu tunajua hii Kenya, kama si wao, mimi kwangu binafsi, kama si wao, sasa hii watu wengi hata hatujui tungekuwa tunaishi wapi. Lakini unakuja unapata Kimani Ichungwa, nikiongeza mzee Raila Amolo Odinga, pia yeye mwenyewe anaongeza hapo ndani. Hawa ndio wamekuja wamefanya watu wa Mount Kenya, wa Kikuyu, wamechanganyikiwa. Wanagawanyishwa na mtu ametoka Nyanza. Alafu unakuja unapata mtoto kama huyu Kimani Ichungwa, yeye anakuja kupeleka motion za kuimpeach Rigathi Gachagua. Mimi nataka kusema hivi, naambia Wakikuyu, Kimani Ichungwa si mtoto wa kubombeleza. Hata mtoto kama asikii, chukua kiboko mpige. Lakini ya Kimani Ichungwa si kupiga. Kimani Ichungwa ni kufunzwa lesson. Vitu zake zote zikuwe zimechomwa. Si kutuambia juzi nimesema hapa nyumba yake inafaa ichomwe. Si kuenda kumpiga ati mnamkimbiza. Mnamkimbiza wa nini? Kimani Ichungwa inafaa asome lesson. Ajue kuna watu walikuwa, kuna viongozi walikuwa pale Mount Kenya. Na bado kuna viongozi wako pale. Kuna Uhuru ako pale. Mbona Kimani Ichungwa ndiye amejichukua like sasa yeye ndio kama kingpin wa Mount Kenya? Mtoto kipi kama huyu mwenye hajui chochote. Alafu unapata manyang'au zingine tena kutoka Mount Kenya, hao wabunge ndio wenye hao wabunge. Mimi wacha niseme hivi kwanza, wale manyang'au wote wabunge wenye wa kutoka Mount Kenya, mimi nataka kuambia hivi, nyinyi na Kimani Ichungwa, nyumba zenu zinafaa zianze kuchomwa one by one, one by one, mpaka wahakikishe hamuna mahali pa kukaa. Mwende muishi pale State House. Juu State House ya Ruto, Ruto haishingi pale. Ruto ni mtu wa kuhamahama. Ile State House ni jikoni, inapikwa. So pale ni mahali penye Kimani Ichungwa anaendanga kudiscuss kwa watu, kwa vitu zenye anataka kwenda kufanya Mount Kenya, kugonganisha watu wa Mount Kenya, anarudi. Akishatoka huko Ruto yeye aende nje, aende akope pesa, arudi akuje ambie Kimani Ichungwa kuja uingie hapa, tunataka kuleta motion ya kuimpeach mtu. Mimi nataka kuambia hivi vijana sasa, wacha nisiongee na wazee wa Mount Kenya. Naambia vijana wa Mount Kenya, bwana, chomeni nyumba ya huyu jamaa. Chomeni nyumba ya huyu jamaa. Chomeni nyumba ya huyu Kimani Ichungwa. Hata si Kimani Ichungwa, Machungwa. Chomeni nyumba yake. Ndio atakuja ajue hii Kenya ama Mount Kenya si ya mama yake na si ya baba yake. Kuna viongozi walikuwa pale. Wakina Kenyatta wamekuwa pale, Kenyatta na akatoka akaenda. Sasa inakuwaje ati mtu mmoja ndiye anakuja kufanya vitu za ujinga ujinga kama hizo? Rigathi Gachagua yani si mtu wa Mount Kenya? Ama Rigathi Gachagua hakuzaliwa pale Mount Kenya? Haya, huyu Kimani Ichungwa yeye ndio huwa ana release spams, hao wale wengine ndio wana release makamasi. Mimi nataka kusema hivi, watu wa Mount Kenya nawaomba kitu moja. Mimi kwanza hata mjanifurahisha. Mimi kitu nilikuwa na ngojea nisikie Kimani Ichungwa analia ati nyumba zake zimechomwa. Hata zikichomwa, hata ile wakati bila alikuwa anakimbia, hata mngechoma paka hata gari. Jua hakuna haja sasa mnabembelezana na Kimani Ichungwa. Juu sasa hii angalieni, ndio mnaletewa motion zingine zinakuja. Na tena utapata tu Kimani Ichungwa ndiye atakuwa mstari wa mbele. Mimi naambia Kimani Ichungwa, hauna authority huko Mount Kenya. Mount Kenya iko na wenyewe. Wewe ni mtoto, hujui chenye kinaendelea, hujui chenye ana hata hujui ile background ya Mount Kenya mahali ilianzia ndio ikafika hapo. Wewe umekuja tu hapa nyuma nyuma, hapa mbele mbele ndio umeanza kuleta ujinga zingine zenye haziko. Sasa Wakikuyu wakae wakishindwa, sasa kiongozi wetu mwenye atakuja atakuwa nani? Na wewe ndio unaharibu. Mtu mmoja, mtu ametoka kule Rift Valley.
Anakuja kukimbia Mount Kenya kuwagonganisha. Hata ukiangalia huyu Ruto, Ruto ni mtu wa kugonganisha Mount Kenya. Hata ingekuwa afadhali kama ni Rigathi mwenyewe anagonganisha Mount Kenya. Alafu pia huyu unasikia tu vizuri mnasema ati Rigathi Gachagua ni mkabila. Ni mkabila kitu gani? Juu yeye kitu yake akifika Mount Kenya akiongea Kikuyu ati ni mkabila. Na mjui mkabila ni huyu Ruto. Hiyo ndio kitu watu wajui. Hata wabunge wenyewe wanajua vizuri, si ati wajui, wanajua mkabila ni nani, ni Ruto. Alafu mnakuja kutuambia hapa ati Rigathi Gachagua ndio nini mkabila. Mkabila kutoka wapi? Kwani Kimani Ichungwa asikiangi Kikuyu? Na ni Mkikuyu hana asikiangi Kikuyu? Rigathi Gachagua akiongea kazi yake anasikianga nini? Ndio nimegundua, nimekuja kujua vizuri Kimani Ichungwa ilikuwa ni project ya nani, ya Ruto, na Kimani Ichungwa ni kama ni tishu ya Ruto anatumia. Juu vitu kama hizi si za Kimani Ichungwa kuwa anafurahia. So mimi naambia wale watu wenye walikuwa na walileta rapsha jana. Hiyo ilikuwa kidogo. Juu sasa ingekuwa kweli ni mtu wa ODM ndiye amefanyiwa kitu kama hiyo. Haki walai mbele ya Mungu nyumba za mtu zingekuwa zimechomwa zote. Lakini nyinyi kazi yenu mnakimbisha mtu na marungu na mawe. Na mnamkimbisha hivyo na mmeacha nyumba yake pale. Baadaye mrudi nyumba mchome hiyo nyumba. Akikimbia akienda hivyo na nyumba mchome. Hata mimi nilikuwa nasema hivi, hata angekuwa anakimbia hivyo, gari ilikuwa imetokelezea huko, imkanyaga akufe. Juu hiyo ni skeleton tu hapa Mount Kenya. Huyo si mtu, huyo si mwanasiasa. Kimani Ichungwa ni kama skeleton tu pale Mount Kenya. Sasa tuseme mtu kama huyu 2027 atapeleka wapi uso? 2027 atadanganya aje watu wa Mount Kenya? Hiyo ndio kitu tu mimi nauliza tu Kimani Ichungwa tu vizuri. Uso yako 2027 utapeleka wapi? Ukikuja hapa Nairobi hakuna mahali mtu anakutaka. Ukienda huko kwenu umeshakataliwa. Mnachukua mnataka kuapisha mtu mwenye ametoka kule Meru. Juu wanasema lazima watu wa North Eastern lazima pia washerekee. Kuna kiongozi ametoka huko ati ni deputy president. Hiyo ndio mnagonganishana nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Alafu Kimani Ichungwa mwenye watu wana, wenye mtu mwenye hana hata akili, mwenye hana tabu, yeye ndio kiongozi, yaani yeye ndio anaongoza kila kitu. Mimi naambia wale wazee wa Mount Kenya, huyu Kimani Ichungwa si Mkikuyu. Huyu Kimani aangalie mahali alizaliwa. Tumekuwa hapa na maandamano, hii maandamano ya Gen Z ya juzi juzi yenye imekuanga ya finance bill. Kutoka achome gari yake, hakuwa anakanyaga huko Ushago, alikuwa ameisha hapa State House. Bila aliona amekataliwa kabisa. Juu nani? Juu Rigathi Gachagua anaendanga nyumbani. Akaona aseme ndiye ameleta Gen Z. Na unajua tu Ruto vizuri, kutoka kuwe mdogo mpaka mahali amefika. Hakuna kitu yenye amekosa kufanya kwa maisha yake. Sasa nyinyi baadaye muangalie, mnakosanishwa na mtu mmoja kutoka Rift Valley ama watu wawili wanawakosanisha nyinyi, mko tu pale ati Rigathi Gachagua ni mbaya. Mimi naambia Wakikuyu nikirudia. Jana labda mlikuwa mnafanya labda riazo. Labda tukifika Monday Kimani Ichungwa atakuwa analilia State House. Juu sasa Ruto amekuwa kama babake, Rachel amekuwa kama mama yake. Ndiye anaenda kulia shida zake. Mimi sitaki kudanganya watu wa Mount Kenya. Hiyo kitu mlifanya mlikuwa mnafanya poa. Mimi naomba tu mngekuwa mmechoma hiyo nyumba.